Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
Nafata mwezi hasa unapoandama, hile ninakuwa na siku zote nina interest nalo. Moja. Pili, ninafata vile vile jua linapotua na jua linapochomoza. Nafikiri hili sio tatizo mtu kulijua. Kuna haja sana kuuliza jua limetua saa ngapi, madali kama uko Unguja au Pemba watasikia muadhini tu. Basi kama muadhini kashapanda kunako memba na adhini, basi unajua jua ishatua. Na kwa kiasi, kwa muda mrefu nilikuwa nafanya hesabu zangu mwenyewe za peke yangu, honi yetu inalia dakika ngapi baada ya jua kutua. Pia nilikuwa nafanya mwenyewe kwa kujifurahisha. Haya yote nasema kwa kujifurahisha. Na napopata wasaa nikaliona hasa jua linatua, ukana saa yangu ambayo najitahidi nirekebishe pamoja na GMT, Greenwich Mean Time. Ile BBC inapopiga ti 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 saa ngapi kamili, na mimi yangu naifyatua pale, iwe saa yangu iwe sasa na pale, nijitahidi kidogo. Hizi ni tabia zangu tu mwenyewe, nazisema makusudi kwa sababu nioneshe kwa nini nina hamu ya hivi vitu. Na nikabahatika wakati mmoja nikapata program za astronomy zinazozungumzia mienendo ya sayari, nyota, mwezi, jua kwa kila sehemu. Nikafurahi zaidi kwa kujua kuwa lile linanieleza hata baadhi ya sayari zote zinatua saa ngapi katika mji fulani, zinatua saa ngapi. Nikapandwa na hamu ya kujua nani wameandika hii. Nikaona walioitengeneza si wadogo, kwa sababu ndo wale wale katika nini tunasema katika mambo ya kompyuta kuna kitu kimoja kinaitwa kile kinu cha kufanyia mahesabu kile. Kwa jina la kitaalamu wanaita algorithm. Hicho kinu cha kusaga mahesabu kimetayarishwa na watu ambao ndio ni maconsultant wa shughuli nyingi za NASA ambazo ndio wanashughulika kupeleka vyombo nje usafiri. Kwa hivyo kidogo nikashawishika kwa kuviamini sana kwa usahihi wake. Lakini zaidi ninapopata wasaa na mimi nikatizama jua linatua saa ngapi leo au mwezi unatua saa ngapi, inategemea uko wapi. Ukiwa umekaa juu, kama unakaa Forodhani siku zote utajua, kama hakuna mawingu utalijua jua linapotua saa ngapi na kwenda pole pole mpaka linazama. Au umebahatika unakaa mahali juu kidogo na unatazama kunako mahali bahari, utaona uzuri. Kilichonifurahisha ni kuwa kama mna tofauti basi ni za sekunde, za nukta kati ya programu ile na nini, kwa sababu unaweza kusema mimi saa yangu haiko sahihi labda kwa sekunde ngapi, 2, 3, 4, 5, lakini ikisema jua linatua saa 12 na dakika 48, linatua saa 12 na dakika 48. Hili linanifurahisha sana personally, mimi tu mwenyewe binafsi, kwa sababu naona ni kitu ambacho ni vitu ninavyopenda. Kila mtu ana vitu vyake anavyovipenda, anavyofanya, vinavyokuwa vinakwenda vizuri. Katika kuyafuatafuata haya nikawa kidogo nashangazwa, na hii imetoka zamani, tangu zamani nashangazwa sana na hili swali la utabiri wa kuandama kwa mwezi. Sisi wengine tunakumbuka tulipokuwa wadogo, Hasa karibia Ramadhani. Sasa Baniani kashatabiri bwana. Sijui kama wazee mtakuwa mnakumbuka. Baniani kashatabiri mwezi unaandama. Ile ilikuwa inanikanganya kichwa sana mimi. Nilipopata misingi ya kisayansi ya kuelewa nikafurahi sana. Kwa nini hawa jamaa wanatabiri vile na nini? Lakini nikafika wakati nikasema hata hawa Baniani huyu ana tatizo huyu katika kutabiri, lazima atakuwa na tatizo la kutabiri. Kwa hivyo haya maswali haya ya kutabiri na nini yamenikaa sana kwa muda mrefu, na yote napenda kusema hayo kwa sababu napenda kusisitiza kuwa ni kitu ambacho si cha kikazi yangu, cha upenzi wangu wa moyo wangu. Mwaka jana kabla hatujafikia mfungo tatu, nikaanza tena kufuatilia mwezi sehemu mbalimbali. Siku nyingine nakaa pale natizama, leo Australia mwezi unatua saa ngapi, leo nini jua linatua saa ngapi, leo London unatua saa ngapi, leo wapi unatua saa ngapi. Nakaa tu kwa kucheza tu, kama mchezo tu. Sasa wewe ukitoka ofisini hapa umekerwa, labda natafuta njia kidogo ya kubadilisha mawazo, basi nakaa kunako kompyuta yangu pale napiga manini hii makii yale nipate nini kujifurahisha. Fungu tatu mwaka jana nikaanza kutabiri Yaumul Arafa itakuwa lini. Nikaweka coordinates za Riyadh, nikatizama lini siku inategemewa mwezi kuandama. Nikaa nikatizama, nikapata bahati. Kuna jamaa wakisafiri wakirudi huwa wananiletea magazeti mengi. Siku nyingine napata magazeti ya Gulf yote yale, huu mkubwa huu hapa. Sasa upita kule uzuri magazeti yanotoka Gulf yote yanazungumza leo mwezi ngapi, mwandamo kama tunavyofuata sisi wenyewe wanakutajia. Sasa pale walipotaja zile tarehe nikafanya hesabu nikasema, la, leo ni tarehe fulani. Kenda kunako kompyuta. Kwa hivyo natarajia Yaumul Arafa itakuwa siku fulani. Nikenda nikarudi nyuma, kama Yaumul Arafa itakuwa siku hii, basi mwezi itakuwa umeandama siku hii. Nikafuatilia, na hili sifichi, nilishangazwa sana sana. Kwa mujibu wa magazeti yale, ile siku officially iliyotoka katika magazeti kwa ndio siku ya kuandama na mwezi, iliyoandama mwezi, siku ile haiwezi mwezi ukaandama, hauwezi kabisa. Scientifically sasa nazungumza kisayansi, haiwezi mwezi ukaandama siku ile. Lakini hayo yalikuwa yangu, nikaweka mwenyewe. Na kawaida siku watu wanosimama Arafa kule, kwa hivyo nini, na mimi huwa nafunga siku ile. Siku alosimama Arafa na mimi nikafunga, hamna tatizo lolote, nikafanya. Lakini ni kama ni kawaida yangu tu, kwa sababu najua huyu watu wamesimama pale, tunaona, basi na mimi nafunga. Lakini kidogo nikaa sikufurahi. Kwa nini? Kwa nini mwezi umeandamishwa? Kwa nini mwezi umeandamishwa? Lakini hilo langu. Nikapata wasaa, nikazungumza na watu wangu hapa, watendaji wangu wa wizara hii. Kabi, jamani, kuna program nzuri, hebu na nyie tizameni, kupeni. Nikawapa.
Nikapa katibu mkuu, nikapa jamaa hapa, nikapa naibu katibu mkuu, nikapa watu wengi tu. Tazameni inavyokwenda. Na je, jifurahisheni kama mnaweza mkajifurahisha kama ninavyojifurahisha mimi. Kila mmoja na kipengele chake. Lakini sasa kama uchokozi, nakumbuka kabla ya Ramadhani nafikiri tulikaa katika chumba cha kompyuta tukasema hebu tutizame mwezi tunaotegemea utaandama siku gani. Tukakaa pale tukatizama, alafu kama uchokozi nikamwambia bwana, haji imelazimishwa mwaka jana, kwa maana mwaka uliopita. Hebu tutizame safari watasemaje jamaa kutoka Saudia. Tukasema wakija wakasema mwezi umeandama siku hii, watakuwa wamesema uongo. Wakija akasema hii, watakuwa wamesema uongo. Wakija hapa inawezekana. Lakini kwa taratibu na kwa namna tunavyokwenda katika nchi nyingi inakuwa vigumu. Lakini nasema naweza tukakubali, au sio bwana? Lakini tukasema siku haiwezekani mwezi ukandama. Sasa kilicho kuja kutustajabisha, wakasema mwezi umeandama siku ile. Kasema Allahu Akbar tena. Na unaposema mwezi hauwezi kuandama siku ile, kile ni kitu kisayansi tunasema universal, kwa maana kila mahali, kila mahali. Kwa sababu kuandama kwa mwezi, tujichukulie hili ni jua na huu mwezi unazunguka. Kila siku mwezi unabadilika mahala. Bora tuseme hili ni jua na mwezi. Okay. Nasikia? Lakini jua linazunguka dunia yetu, iko kama hapa. Sasa linakuwa siku zote linakwenda hivi, linazunguka namna hivi, mwezi uko kama jua liko kama hapa, mwezi unazunguka kama hivi. Mwezi ukawa huku unakuwa, ukiwa hapa sehemu hii hapa unakaribia robo ya mwisho. Ukiwa hapa mwezi mchanga, ukiwa nyuma ya dunia huku unakuwa mwezi mpevu, unakwenda namna hiyo. Sasa unaposema mwezi uko hapa, maana huku bado mwezi haujaandama. Mwezi unaandama unapokuwa ushapita hapa, ndio mwezi unaandama. Na ukiwepo hapa, kila mtu atasema mwezi uko mkono huu wa jua. Hawezi akasema kama tunasema huku ni kulia, hapa kushoto. Tuseme tu kama kwako wewe hapa ni kulia, huku kushoto. Nasikia? Basi mwezi kwa kila mtu utakuwa hivi, uko hapa. Hakuna wa Saudia sijui anaona hivi, yule wa huku anaona hivi, haiwezekani. Hii ndio maana tunasema universal, kwa maana kila mahali, kwa sote dunia nzima lazima iwe hivyo. Kinachobadilika wakati siku zinakwenda, siku inakwenda, kwengine kuna kuwa asubuhi, kwengine mchana, kwengine usiku, na mwezi vile vile unakuwa unakwenda. Sasa yule kama atasema wa mwisho alokuwa kwa mujibu wa hesabu zetu tulivyopanga dunia wa mwisho, labda yeye anaweza akasema mimi nimeuona wakati wenzangu hajauona. Hao ni watu kama nani? Watu waliokuwa magharibi yetu. Kama kuna mtu wa kusema sisi hatukuona yeye kauona, basi hawatakuwa watu wa mashariki yetu, watakuwa watu wa magharibi yetu. Hiyo ndio taaluma ya science inavyosema. Na mimi ni mmoja ambaye mashehe wangu napenda nikwambieni, nina imani kubwa sana sana kuwa science na Qur'ani Haviachani, havigombani. Mimi nina imani hiyo kubwa kweli kweli sana, wala siogopi sayansi tena. Kila ninapopata kitu basi ndio huenda nikavamia zaidi, nikapeta nijue zaidi yanakwendaje haya sayansi na Qurani. Na kila siku ninapofurahi zaidi na kuona kuwa kila kitu vinafuatana. Kwa hivyo imani yangu na science na dini yangu ya Kiislamu zimefungamana vizuri sana. Na kwa hili nikaona hili nisilile peke yangu, hili nisilile peke yangu, tugawane, tudagawane. Kama nimelifahamu hivyo, basi tugawane na wenzangu. Na ile ilikuja baada ya Mheshimiwa Rais kukemea na yeye huu mfarakano uliokuwepo katika jamii yetu. Sasa mwaka huu ulizidi. Kwanza ilikuwa moja ambayo ilikuwa kwa kweli ni kupotosha. Ile ya kusema siku ile mwezi umeandama, ile inapotosha. Ile ilikuwa ni kupotosha kisayansi. Na nilifarijika nilipoona wenzetu wa Pakistani wameswali Idi sasa na tuliposali sisi. Sasa kisayansi mimi nikaligawa hili swali pande mbili. Kile kitu kinachoweza kutokea, okay, na kitu kinachoweza kikatokea kisisitokea. Kile unachokuona uhakika nacho na kile kitu kinachokuwa huna uhakika nacho. Nikasema nilichokuwa na uhakika nacho hichi nitakisimamia. Nasikia? Hichi nitakisimamia. Nilichokuwa na uhakika nacho mimi nitakisimamia. Nilichokuwa sina uhakika nacho nitajaribu kwanza nikifahamu mimi mwenyewe. Nikatumia maneno mawili, yakin na yumkin. Yakin nina hakika hasa hivi ndivyo, na science hapa inanambia hivi, na sina sababu ya kutokuwa na hitilafu na haya. Hiki yakin kabisa, kama ninavyosema kuwa jua leo limechomoza, basi nilikuwa na uhakika wa kusema kuwa mwezi haukuandama siku hii. Uhakika huo kabisa. Tena hakuna mahali popote ulimwenguni ulioandama siku ile. Kama utakuwa ulioandama utakuwa Hawaii labda huko, kwa siku yenye tarehe ile. Hicho yakin. Yumkin. Yumkini hapa ndo panapokuwa uwanja wenu mashehe, uwanja wenu kabisa. Nasikia? Kwa sababu kusema kuwa jua limeshatoka huku, mwezi ushatoka hapa ushaingia hapa, haimaanishi mwezi huo unaandama siku ile. Kwanza na ithbati moja, kwa hivyo sivyo, sio kila siku. Jua linapopatwa linapatwa wakati mwezi na jua uko mstari mmoja, linakuwa mchana. Sasa kama mna kumbukumbu zenu, nendeni wakati wote ule mliposikia jua limepatwa. Baada ya saa 6 jua litakuwa lishapita, mwezi utakuwa ushapita jua. Kwa hivyo mara nyingi jioni yake ile itakuwa jua lishapita, haliko tena upande huu, liko mwezi uko huku.
Lakini hakuna hata siku moja siku lilopata jua tukasikia mwezi umeandama. Hakuna. Wenye kumbukumbu nendeni mkacheke mloweka rekodi. Na ninasema hivi kwa sababu hili limeanza na utotoni kwangu, haya ufuatiliaji wake kwangu ni mkubwa. Okay. Kwa hivyo hili ninalisema kwa uhakika kabisa, na kama kuna mtu yoyote ana kumbukumbu zozote za siku ya jua lilopatwa akanambia siku ile ile jioni yake mwezi umeandama popote, mimi nitamsuta huyo. Haiwezekani. Kwa hivyo haitoshelezi kuwa mwezi umeshaupita jua. Kuna mengine, kuna mwingine ya kuona mwezi, na unategemea uko wapi? Unategemea uko wapi? Rangi hii na rangi ile tofauti ndogo. Wenye macho mabaya hamwezi mkauona huu kama mnavyoona. Rangi hii na hii tofauti kubwa. Wepesi wa kuona wa rangi hii katika background hii huko ni mkubwa. Katika kuandama kwa mwezi kuna nani anaweza kauona? Tunatofautiana katika kutoa background tofauti. Mwenyezi Mungu atupa background tofauti ulimwenguni. Kwanza katupa background tofauti kwa sababu wakati mwingine kuna mawingu, wakati mwingine kuna mawingu, wakati mwingine kuna mvua, sehemu nyingine hakuna mvua. Lakini kutokana na dunia yetu ilivyokaa na mienendo wa jua, mwezi na dunia yetu, usiku, giza la usiku linaingia tofauti katika nchi na nchi, na sote tulikuwa tumesafiri tunaelewa hilo. Kuna nchi nyingine ukienda saa 8 za usiku naona bado kobe, hakuna tofauti na asubuhi. Kama unataka salama na kwa sote tunaruhusiwa kusali safari, lakini kama unapokwenda Sweden huwezi kuitofautisha magharibi mnavyotuambia mashehe, maana utokane ile na isha hutoipata, lakini raha yako ni kwa utasali safari tu, hakuna tatizo. Na nchi zinatofautiana, giza lile la kusema magharibi imetoka linatoka kwa kipindi gani linatofautiana sana kutoka nchi na nchi, na hii inachangia katika kuonekana kwa mwezi, kwa sababu mwezi unapokuwa unaandama, tunaposema unaandama, unakuwa unaanza kuteremka ule, jua linakuwa lishatua, alafu mwezi ndio unatua baadaye. Kwa hivyo kuandama kwa mwezi kwanza lazima jua litue mwanzo, alafu mwezi ufuatie baadaye. Sasa ikiwa kile kipindi kilichokuwepo cha kutua mwezi baada ya jua kutua ni kidogo sana, yumkin utakuwa hukuona. Ikiwa wewe upo mahali duniani ambapo kugeuka kwa usiku na mchana kuna kwenda polepole, Yumkin utakuwa hukuona, kwa sababu hakuna anaoona mwezi umeandama wakati jua linawaka. Au yupo kati yetu aliwahi kuliona jua? Labda ule jua mwezi umepatwa, anaweza kaona, na itakuwa kama mwezi umepatwa basi hauoni. Maana ukipatwa mwezi kuna kuagiza, au sio? Hata nyota unaziona. Zamani ukipatwa jua, likipatwa jua, na hiyo haiwezekani. Kwanza siku ile kama nilivyosema, haiwezekani kuliona mwezi ukaandama. Hakuna rekodi hiyo ya mahali popote ulipoandama mwezi siku ile jua lilipopatwa, hakuna. Kwa hivyo kama kuna tofauti ya mwanga wa jua ukawa mkali, huwezi ukauona mwezi. Kwa hivyo lazima jua au mwezi mwezi upe jua litue kwa nafasi kidogo, ipate na wao uje kutua, ili wakati uko hivi wewe unaweza kuona, jamani, jua lile, mwezi ule. Ukweli wa mambo ni kuwa kwa kila jua mwezi ukawa uko chini, unakuwa tabu zaidi kuona wakati unapoandama. Urahisi wake lazima uwe juu kidogo hivi. Ukiwa unatazama, ukitaka kwenda kutazama leo mwezi kama uko kwa kule hivi, angle ndogo hii tunasema uone. Sasa kwa hesabu za haraka haraka nasema kwa kila digrii moja kuna tofauti ya dakika 4. Hii digrii moja, digrii 30 naweza kuikisia siku zote kama hivi. Kama mwezi uko hivi, basi kutoka pale mpaka kutua mwezi itachukua dakika saa 2 nzima. Sasa kwa Zanzibar na kwa Afrika Mashariki naweza kusema, na kwa uzoefu wangu, chini ya dakika kama 50, chini ya dakika kama 50 kati ya kutua kwa jua na kutua kwa mwezi, tunapata shida sana kuona mwezi, kusema mwezi umeandama. Kwa Zanzibar tunapata shida sana. Hili langu mwenyewe nakwambieni leo mara ya kwanza, hata marafiki zangu sijawaambia hawa. Hili langu mwenyewe. Okay. Hili langu mwenyewe la utundu wangu mwenyewe, la ndani kwa ndani, la mchezo wangu mwenyewe, nocheza mwenyewe, sababu pata wakati wa kucheza. Okay. Lakini hili ni swali la yumkini. Kwa hivyo mimi silishadidi hili sana. Nasikia hili ni la yumkin, inawezekana. Inawezekana mtu akana bahati na macho mazuri zaidi kuliko sisi wengine akaona ule mwezi. Nasikia. Lakini kwa mimi na kwa uzoefu wangu na kusikiliza redio yetu ya Zanzibar na zetu zote hizi za Afrika Mashariki, nahisi hivyo. Kwa utaratibu nahisi hivyo. Sasa hili la yumkin lenu wenyewe mashekhe kabisa, si langu mimi. Mimi najifurahisha mwenyewe tu peke yangu, na wala sina ugomvi na mtu juu ya hili langu mwenyewe, haya yangu mwenyewe ndani. Na ukiniuliza unafata nini, nitakwambia ninafata kilichosemwa na vyombo rasmi, kwa sababu sina nguvu nyingine zozote za kuzitumia. Nafata chombo rasmi kilichokuwepo. Na hili wazee wangu, walimu wetu, mashekhe wetu, ndio nalokuombeni, tufikie mahali tuwe na chombo kimoja cha kusema hili ni hili.
Na sote tufate kama tulivyowakuta babu zetu na baba zetu wakifata hivyo. Wakati wa uongozi wa usultani hapa, msultani alikuwa Ibadhi. Wengi wetu ni Mashafi, lakini tumo Hanafi humu, Sunni, tuna kila mtu humu. Lakini alhamdulillah tulikuwa tunafata pamoja, isipokuwa Mabohora. Mabohora wao siku zote walikuwa tofauti, lakini walikuwa wanafanya yao kimya kimya, wanafanya yao nini, hakuna alikuwa nini. Cha msingi, nazungumza kisiasa sasa. Cha msingi ni kuwa katika kila nchi lazima utawala uonekane unatoka katika nchi gani, unatokea wapi, na uongozi lazima ujulikane kwa sababu mbili. Kwa sababu inaleta nidhamu katika nchi, watu wanakutanishwa na kuwa wamoja. Sababu ya pili, tunaepusha sababu ndogo ndogo za kufarakiana. Amani ni kama nyumba, ukiwa nayo unaingia, unatoka, hujiulizi. Raha mustarehe, wewe unaishi, unajua mvua ikinyesha wewe umo ndani, ukichoka unapo mahali pa kulala. Kikitokea kimbunga kikaangusha nyumba yako, umo katika shida. Utaanza kujua, lo, kumbe nilikuwa katika raha. Wakati inakuwa hunayo tena nyumba. Kimbunga kinaweza dakika mbili kikaangusha nyumba yako. Mfarakano dakika mbili unaweza ukaondoa amani katika nyumba, na hujui utatokea wapi. Kwa hivyo kazi kubwa ni kujaribu kutafuta njia ya kusuluhisha jamii ili mifarakano isitokee. Na kwa hivyo kila panapotokea sababu ya watu kugombana, alafu watu wengine wakakipalilia ikawa chanzo ya kuvuruga amani, basi sisi viongozi wa siasa tuna wajibu wa kukemea jambo hilo na kuhakikisha hatutoi nafasi ya kuanzisha chokochoko zozote za kuleta mfarakano katika nchi. Na kwa sababu hiyo ndio tukasema mwaka huu iwe mwisho, tufanye kila linalokuwa lawezekana, tufanye, tuwe na mamlaka moja ya kutangaza mwezi umetoka, imetoka, na kila mtu afate. Tafadhalini, tuondoe ile haja ya mtu kujionyesha yeye ni tofauti, kwa sababu ukitaka kujionyesha kwa wewe ni tofauti, unatoa zile mbegu za kuzipalilia baadaye, alafu tukajenga mfarakano katika jamii. Sasa dini jamani, ni kitu kikubwa sana, cha ndani, cha moyo wa mtu, cha imani. Imani, imani, imani tatizo, imani tatizo, imani si ya kuchezea. Kwa hivyo kwa kweli mimi nilikusudia nisikilize, lakini nilipouona ukumbi ni mkubwa nimeshawishika niseme kidogo zaidi, nimeshawishika. Okay. Lakini nakuombeni tena walimu wetu, viongozi wetu wa dini, hiki kiwe kikao cha mwanzo, alafu tutizame mbinu za kuhakikisha kwa kweli Tunafikia mahali, kwa sababu kama hatukufikia mimi nitakuiteni na nitakukereni wengine. Sasa hii haitakuwa uzuri, mimi sipendi kuwakera mashekhe mpaka tufikie pamoja, na tutakapofikia pamoja, aliyekuwa hataki hivyo huyo sasa atakuwa yeye katangaza mapambano na vyombo vyetu vya serikali na vyombo vyetu vya dini, na itabidi tumchukulie kama hivyo. Lakini kwa hapa mimi naamini tunaongozwa na hamu ya kuwa tumeshikamana kidini. Mashekhe, sina haja, aya zote mnazijua nyewe, mimi naacha hapa. Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante, jazakallahu khair. Wewe ndio ulikuwa mchokozi wa kwanza ulileta ile swali ile. Labda unalo la kusema kwanza.
Nayo kusema.
Inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Waziri Kiongozi Alhaji Dr. Bilal, waheshimiwa mashekhe zetu wakuu wa nchi hii ya Zanzibar, waheshimiwa tuliohudhuria kwenye mkutano huu wa hivi sasa. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, lengo na madhumuni makuu ya sisi kuomba ruksa katika ofisi yako tukufu ya kukuona ni kama ulivyotanguliza katika maelezo yako ya awali punde hapa, ni kutokana na uchokozi wa hutuba ulioitoa kule Ghana, lakini uchokozi ule hatukufasiri kwamba unaleta shari, umeleta kheri, na kheri ni hii ambayo imeanzia sasa hivi inajidhihirisha. Kabla ya kuingia kwenye maudhui, mheshimiwa, ningeomba niitumie fursa ndogo kwa ruhusa yako na ruhusa ya kikao nitoe utambulisho kwa wale watu ambao nimekuja nao au naongozana nao mimi kwa upande wangu, uweze kuwajua vile vile ndugu zako. Nikianza mimi binafsi naitwa Saidi Suleiman Masud, maarufu na nimelikubali na niko radhi, naitwa Saidi Gwiji. Naishi Zanzibar, Vuga, karibu na ofisi yako hapa mheshimiwa. Wa pili yangu hapa ni Sheikh Muhammad Suleiman bin Saleh, anaishi Magomeni mjini Zanzibar. Watatu ni Sheikh Kingaru, anatoka Ansari Sunna, Dar es Salaam. Wanne ni Sheikh Yusuf bin Mlenge, mzee wetu, kiongozi kutoka Ansari Sunna mjini Dar es Salaam. Watano ni Sheikh Hamisi Yusuf bin Khamis, anatoka Magomeni mjini Zanzibar. Wa sita ni Sheikh Hamad bin Nasor, anatoka Bububu mjini Zanzibar. Huyo hapa. Naam. Na wa mwisho ambaye ni wa saba Sheikh Kheri, pia kutoka Bububu mjini Zanzibar. Kwa pamoja sote mheshimiwa na mashekhe zetu walioko hapa, sisi tuliojitaja mbele yako hivi sasa ni wanafunzi rasmi wa Sheikh Nasor Abdallah Bachu kutoka msikiti wa Kikwajuni mjini Zanzibar. Sote ni wanafunzi wa Sheikh Nasor na tunawawakilisha wenzetu hao, akiwa pamoja na Sheikh wetu Sheikh Nasor Bachu, pamoja na kuwa kwa sababu zisizoweza kuepukika upande wake hakuweza kuhudhuria kikao hichi. Mheshimiwa, lengo na madhumuni ya kuomba ruhusa kwako, na lazima tutoe shukurani nyingi kwako kwanza, pamoja na ofisi yako kwa ujumla, kwa kule kuleta ombi letu, na alhamdulillah likapokelewa vizuri kuanzia mwanzo na likakubalika tena kwa muda mfupi sana. Hii lazima tukushukuru wewe binafsi kwanza kwa jinsi ulivyoilea ofisi yako hii au wizara yako pamoja na ofisi yako kwa ujumla. Hii ni lazima tukiri kwa kushukuru kabisa mheshimiwa. Asante. Mheshimiwa, napenda utufahamu kwamba kuja kwetu hapa hatuna nia kabisa ya kuchallenge ile hutuba uliyoitoa kule Ghana. Sio lengo letu kabisa. Lakini hutuba yako mheshimiwa ilikuwa imekusanya mambo mengi sana Kimsingi kisheria, dini ya Kiislamu, kimsingi kisayansi kama ulivyozungumzia, na kijamii na mambo kama hayo. Tukaona iko haja kumuona, hasa kwa vile wewe ni Muislamu mwenzetu. Tukikaa kwa pamoja tukapata kubadilishana mawazo, asa kheri tunaweza kufikia pale ambapo umepataja punde hapa, kuwa tufikie pahala pamoja sote, na hilo ndio lengo ambalo sisi tunalitazamia hivyo inshallah. Sasa mheshimiwa, kwa kuanzia maudhui ni kwamba suala hili la muandamo wa mwezi kwa hakika si jambo jipya kabisa, ni jambo kongwe sana lililoanzia kihistoria tokea karne ya pili ya tarehe ya Kiislamu. Hizi ikhtilafu zimeanza kujitokeza hapo karne ya pili ya tarehe ya Kiislamu. Kwa hivyo ni kongwe sana kabisa, si jipya. Na mashekhe wakubwa wakubwa wanaoaminika katika ulimwengu wa Kiislamu wamejitahidi kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu alivyowajalia kuandika vitabu vingi na vikubwa ambavyo pia vinakubalika katika ulimwengu wa Kiislamu, na mashekhe wote watakubaliana na mimi nadhani kwamba naam, wako maulama wanaokubalika katika ulimwengu wa Kiislamu na vitabu vilivyoandikwa vinakubalika katika ulimwengu wa Kiislamu. Maelezo hayo yapo pale. Kwa hivyo lengo na madhumuni zaidi sisi tulitaka tubainishiwe kwenye kikao hichi ambacho Mwenyezi Mungu amekupa hikma ukakiframe vizuri sana. Hatukutegemea kuwa kitakuwa hivi, kuwakuta mashekhe wakubwa wa nchi hii wote wako hapa. Hatukutegemea vile kabisa. Tetezi tulizopata pengine tutakuwa labda ni sisi na wewe na baadhi ya wataalamu wa mambo ya sayansi na teknolojia vile kitu kama vile pale, na baadhi tu ya watu wenye uzoefu fulani au ujuzi fulani wa dini yetu. Lakini alhamdulillah tumefurahi sana Mwenyezi Mungu alipokupa hii fursa ya kuweza kuwakushanya alhamdulillah mashekhe wa ngazi za juu wa visiwa vyetu au wa nchi yetu. Sasa suala la kuandama kwa mwezi, kuingia kwa Ramadhani na kutoka kwa Ramadhani, mheshimiwa, hili suala kwa uwazi kabisa lina mitazamo mikuu miwili. Suala hili lina mitazamo mikuu miwili. Kwa hivyo sisi huwa tunasikitika sana na tunahuzunika sana na tunakuwa wanyonge sana, hususan ukizingatia kwamba hatupati fursa ya kueleza na sisi tukasikikwa kama wenzetu wanavyoeleza wakasikikwa. Kuona hutokeza baadhi ya watu wakawa wanauzungumza ule mtazamo mmoja tu, huu wa pili hawauzungumzi, hawaupresenti kwa watu, umma wa Kiislamu wakaona, wakafahamu na wakaachiwa wenyewe wakajaji. Ingelikuwa mtazamo ni mmoja tu uliozungumzwa, basi naam, kutokezea mtazamo mwingine hapa ilikuwa vyombo vya dola na baadhi ya wahusika waingilie kati katika kuliangalia suala hili kwa undani. Lakini kuna mitazamo mikuu miwili katika suala zima la kuandama kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, ikiwa hivyo imethibiti, kwa nini sasa iwe mtazamo mmoja tu ndo unapata baraka mpaka ya serikali, na huu mtazamo wa pili iwe unaonekana kama ni ukafiri, na wanaopata fursa ya kuuzungumza huu mtazamo wa pili wakawa wanawaomba au wanaiomba dola kwamba watu hawa wadhibitiwe? Na kama nilivyosema mwanzo, nairudia kwa sababu ina umuhimu, kwamba suala hili si jipya mheshimiwa, ni kongwe, limeanzia ikhtilafu tokea karne ya pili, na maulama wenye kukubalika katika ulimwengu wote wa Kiislamu wamejitahidi kuandika vitabu ambavyo vinakubalika katika ulimwengu wote wa Kiislamu, na vitabu alhamdulillah tunavyo hapa Zanzibar, na sisi tumevichukua kama ni reference, ikiwa haitaruhusu kuangalia huu mtazamo wa pili ambao unaonekana kama ni ukafiri, kama ni uchochezi, kama ni uharibifu wa dini, kama ni kikundi kinachowagawa watu katika dini. Kwa nini mashehe zetu wasikae wakazungumza ukweli ulivyo wazi kabisa kuwa suala hili lina mitazamo miwili, mmoja ni huu na mmoja ni huu, na wakauelezea ule wa kwanza na hoja zake wakaziweka wazi, wakaingia mtazamo wa pili wakaelezea hoja zake wakaziweka wazi, halafu ukaachiwa umma wa Kiislamu wakatafakari. Kwa hivyo tulipoona kwamba kuna baadhi ya watu wenye elimu wanajaribu kutazama mtazamo wa pili ambao sisi tuna imani nao kuwa una nguvu zaidi kuliko hata ule wa kwanza, kwa hoja ambazo tutazipresent mbele yako mheshimiwa, wakati ukituruhusu hapa inshallah. Tumejiandaa katika hali hiyo, manake sababu tulijua kuwa ni kikao kitukufu. Kwa hivyo ilikuwa iko haja ya kuangaliwa mheshimiwa hii mitazamo miwili, na alhamdulillah Viongozi wamejitahidi. Tuna kumbukumbu hapa sote kwa pamoja kuwa katika mwaka 1991 Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Salmin hili swala liliona, aliwaita baadhi ya mashekhe zetu ambao wako hapa State House kule, akazungumzia juu ya ikhtilafu kama hivi ilivyo. Alafu Mheshimiwa Rais mwenyewe ndiye alipropose kuwa hebu hawa mashekhe wa hapa Zanzibar wajaribu kwa pamoja kuliangalia swala hili, alafu walete kitu cha pamoja. Hichi ni kitu alikiandaa Mheshimiwa Rais. Tukapata taarifa ile pale na tukaiandaa pamoja na mazingira magumu. Shoti nizungumze kwa sababu mimi nilikuwa mhusika mkuu kwa upande wa kwetu katika semina ile ya Ekrotana iliyofanyika tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1991. Mazingira magumu yalitufika tarehe 21 mwezi wa 5 21 22 mwezi wa 21 22 mheshimiwa, 2 days. Tarehe 21 mpaka 22 mwezi wa 5 1991. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alitoa muongozo mzuri sana kwamba mashehe wakae pamoja, watafakari na wakubaliane, watuletee kitu kimoja cha kushika sisi maamuma. Alhamdulillah, kwa ufupi ile semina mheshimiwa ilifanyika Ekrotana. Na alhamdulillah, la kufurahisha ni kwamba hawa mashehe unaowaona hapa takriban wote walihudhuria kwenye semina ile pale. Labda itakuwa ni wawili tu pengine ikiwa hakuhudhuria, lakini hawa ninaoona hapa mashehe zetu pamoja na upande niliotaja mimi tulihudhuria katika semina ile pale, na ilikwenda vizuri sana. Na ufunguzi wa semina ile mheshimiwa katoa hotuba nzuri sana yenye kuongoza bila ya upendeleo wa upande wowote, ambao kaitoa mwenyewe Mheshimiwa Rais. Na hotuba ya ufungaji alikuja kuifunga Mheshimiwa Said Bakari Jecha, wakati alikuwa ni waziri wa mambo ya utalii na vijana kama sikosei, na habari. Lakini ilikuwa ni hotuba nzuri vile vile kabisa ya ufungaji kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni nzuri kabisa. Tulitegemea Mheshimiwa semina hile itaheshimiwa na itatolewa maazimio ya pamoja kwa mujibu wa mwelekeo wa ile semina ilivyokwenda. Lakini mpaka nazungumza na wewe Mheshimiwa mbele yako hapa hayakufanyika hayo. La kushangaza na la kusikitisha zaidi ambalo linatupa unyonge wa hali ya juu ni vyombo vya habari vya television Zanzibar. Mheshimiwa, walihudhurishwa pale wakachukua jinsi ya semina ilivyokuwa inakwenda kuanzia mwanzo mpaka mwisho, zikapatikana kanda kama 4 kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka mambo yaliyokuwa hayakuleta faida muhimu sana kwenye semina pale, television Zanzibar ili record, na sisi kwa tunazo record. Sisi tukajaribu kuifanyia dubbing, badala ya kaseti 4 tumetoa kaseti 2 hizi. Yale mambo muhimu yote kabisa tumeyakusanya kwenye kaseti 2 hizi hapa. La kusikitisha, malalamiko yetu na masikitiko yetu kwa vyombo vya habari kama television Zanzibar hii inatoa no, naomba radhi watu wa chombo cha habari, ikiwa hii sio television Zanzibar, naiombea radhi sana. Asante mheshimiwa kuniongoza. Kwa hivyo tunailaumu sana na tunaishtaki mbele yako na tumeshaishtaki mbele ya Mwenyezi Mungu television Zanzibar kwamba imehudhuria kikao kama kile pale, kikao halali kilichoidhinishwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini ikawa inatoa upande mmoja tu mpaka leo hii. Kwa nini ikawa hivi? Ikiwa tuna nia kweli kuleta umoja wa Kiislamu, Mheshimiwa Rais alishaframe, ameshaonesha njia ya sisi Zanzibar na nchi nyingine za Kiislamu kufikia umoja ule pale. Kwa nini television Zanzibar ikiwa ni chombo pekee cha habari kinachokubalika katika nchi kitoe maelezo ya upande mmoja tu mpaka dakika hii? Kwa nini wasitoe pande zote mbili? Viongozi kama nyinyi mkapata zile habari na watu wengine wakapata habari na Waislamu kwa ujumla wakapata habari, wakaachiwa watu wakatoa judgment zao wenyewe. Kwa hivyo tunachotaka kukizungumza mheshimiwa hapa mbele ya mashehe hawa na mbele yako ni kwamba sisi tunaamini kuwa iko mitazamo miwili mikuu juu ya suala kuandama kwa mwezi, kuingia Ramadhani na kutoka. Na huu mtazamo ambao sisi tunauona kuwa tunaofuata sisi, tunasema huu ndio wenye nguvu zaidi kuliko hata ule ambao unaonekana kuwa ndio wenye nguvu. Sasa sisi tunazo reference hapa, inshallah tutajaribu kuzibrief na kuzipresent mbele yako, lakini tu nilitaka nitoe introduction hiyo kwamba lengo na madhumuni si kuichallenge ile hotuba, ilikuwa ni uchokozi kwa uwezo wa Mungu kufikia kukutana kama hapa, na ninaamini kwa uwezo wa Mungu hotuba ile, fikira ile Mheshimiwa Rais ya 91 na hii ya kwako wewe, inshallah karibuni tutafikia katika kiwango cha kuwa kitu kimoja tukijaliwa. Nina imani hiyo mheshimiwa, kwa sababu nia naona zipo kabisa, kuanzia viongozi wetu wa juu na mashekhe zetu vile vile baadhi, na jitihada tunazokwenda iko hiyo hapo. Kwa hivyo mheshimiwa, lengo na madhumuni ni hiyo, na inshallah kabla ya kuwapa fursa wenzangu kuendelea, tutakuomba na tunakuomba hasa utupokelee hizi kaseti mbili mheshimiwa, za hiyo hutuba ambayo ufunguzi wake ni Mheshimiwa Rais na kaipropose mwenyewe Tunafikiri labda pengine hujabahatika kuiona kwa ukamilifu. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa, hii utupokelee. Vile vile tuna kitabu tumekitoa hichi mwaka jana kinachozungumzia heading hapa, ufafanuzi wa mgogoro wa kuandama kwa mwezi. Ni jitihada yetu sote barabara, tumekitoa hichi, kina mambo mengi sana. Tunaomba kila Muislamu yoyote atoe mawazo yake kwenye kitabu hichi na tutayathamini hata kama yanakwenda kinyume na yale muhimu. Inshallah katika second edition inayofuata karibuni tutayaingiza yale maoni ya kila ambaye atatuletea. Vile vile tutashukuru kwa tutapata maoni yako na tuyaingize kwenye second print ya inshallah. Kwa hiyo tutakuomba kwa ruhusa yako pia kitabu hichi mheshimiwa tupokelee, na tumeandaa hapa risala ndogo hii ambayo tutampa ndugu yetu hapa Sheikh Hamis Yusuf ataisoma ili mashekhe zetu pia waweze kuisikia. Pia tutakuomba hii risala uipokee. Vitu vitatu hivi tumeviandaa kwa ridhaa yako, kwa nia safi, utupokelee mheshimiwa. Kwa hapo naomba nifikie hapo, nitoe fursa labda ya kuisoma hii risala kabisa. Naam. Naam, kwa hivyo tunakuomba, naam, inshallah tunakuomba utu.
Ukutayarisha kopi nyingi ili
Naam, nimetayarisha lakini si, naam, tutawapa baadhi ya mashekhe wakubwa, alafu naahidi mbele yako kuwa nitatoa kopi, nikipata anwani zao nitaweza kuwapelekea zote.
tukampa kila mtu.
Maana hizi ndizo hazitoshi. Au nitaweza kuzisupply hapa, ofisi yako ikinisaidia kuwa supply tutashukuru zaidi.
Basi tutasaidia kutoa fotokopi kila mtu.
Naam.
Hizo ulizokuwa nini za ziada
Naam.
tutazi
Jazakallah khair mheshimiwa. Kwa hivyo inshallah naomba kwa ruhusa yako.
isipokuwa kitabu siwezi kukitoa.
Kitabu huwezi kupokea eh?
Kitabu siwezi kukiduplicate.
No, inshallah. Inshallah vitabu tunavyo kwa wingi bado tunauza katika msikiti kwa Juni, Masomo Bookshop pia vinapatikana na mwe. Vinapatikana, asante. Kwa hivyo tunaomba kukabidhi mheshimiwa. Alhamdulillah, jazakallah khair.
Bora uzunguke hapa.
Asante mheshimiwa, jazakallah khair.
Kwa nini no?
Asante. Asante. Asante.
Kwanza Mheshimiwa, na mimi sina budi isipokuwa kushukuru kwa kutukubalia lile ombi letu ambalo tulileta bila urasimu wote. Ni jambo ambalo la kufurahisha kweli kweli, na inshallah tuna nia kama ilivyoelezwa, kama nia ya kuleta umoja, inshallah Mwenyezi Mungu atatufikisha katika hilo inshallah. Ilikuwa tumekusudia hii risala tukuombe tukabidhi tu, lakini tulipoona wazee na waheshimiwa mashekhe wetu wapo, tukaona si vizuri tuisome na wao vile vile wapate kusikia, alafu ndio tukabidhi kama ambavyo tumefanya. Kwa hivyo naomba kwa ruhusa yako nisome. Bismillahirrahmanirrahim. Risala ya kamati ya uongozi Masjidi Sunna Kikwajuni kwa Mheshimiwa Waziri Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Mohamed Gharib Bilal. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa heshima kubwa na mapenzi tunachukua fursa hii ya kukuandikia risala yetu yenye madhumuni ya kuzungumzia tofauti za miandamo ya mwezi kwa kufunga au kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mujibu wa dini yetu inatufunza kuwa Waislamu tunapohitilafiana katika jambo la dini turejee katika Qur'ani au hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuondosha hitilafu zetu. Hiyo ni Qur'an sura ya 4 aya nambari 59. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, kwa muda mrefu kumekuwepo na dhana kuwa sisi Waislamu wa Ansar Sunna katika swali hili la mwezi kuwa ni watu wa fujo, wahuni, madhalim, hata kuwa ni makafiri kutokana na itikadi yetu juu ya swali la mwezi. Kinyume na ukweli wa dhana hiyo ambayo sisi tuna lengo kubwa la kuondosha migongano baina ya Waislamu, kuelimisha na kuondoshea shaka katika kufanya ibada zao. Bila shaka jambo hilo huandaliwa na watu wachache wenye nia mbaya na kuleta fitna baina ya Waislamu na Waislamu au baina ya Waislamu na viongozi wa nchi. Inshallah Mwenyezi Mungu ataridhisha au atadhihirisha wapi ukweli upo, kwani siku zote haki huwa juu hata baada ya mazonge mengi. Kabla ya kuendelea, tunachukua fursa kushukuru tena wewe mheshimiwa binafsi pamoja na ofisi yako kwa kuleta ombi letu na kukubaliwa bila pingamizi yote. Kifungu cha L, rai mbili juu ya mwandamo wa mwezi. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, swala la kuandama mwezi katika Uislamu kwa jumla limegawika katika mitazamo miwili, yani rai mbili kubwa. Rai ya kwanza, mwezi ukiandama sehemu yote duniani, mji wote, inawajibika Waislamu wa dunia nzima wafunge. Rai ya pili, Mwezi ukiandama sehemu ya mji mmoja, itawajibika mji huo na sehemu zilizo karibu nazo tu, yani kufunga. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, kwa mujibu wa mitazamo hiyo, tunapenda kuthibitishia kwa huo mtazamo wa kwanza ambao ndio tunao ufuata sisi, kwa ndio mtazamo wenye nguvu zaidi katika Uislamu, na rai hii ndio iliyoelezwa katika vitabu vingi vinavyotumainiwa katika Uislamu. Kwa mfano Al-Fiqh al-Islam juzu ya pili ukurasa nambari 605, kitabu kinaitwa Al-Fiqh ala Madhhab al-Arba juzu ya kwanza ukurasa nambari 550. Kuna kitabu kinaitwa Rawdatun Nadia Fiqh Sunna, Fatawatu Imam Ibn Taymiyyah, Al-Mughni ya Imam Ibn Qudama, na kitabu cha Rawaibul Bayan ya juzu ya kwanza ukurasa nambari 211 na kadhalika. Mheshimiwa, tuliposema rai hii ya kwanza ndio yenye nguvu ni kuwa imekubalika na maimamu wengi. Kwa mfano, katika madhehebu yetu sisi ya Kisuni maimamu wake ni wanne: Imamu Abu Hanifa rahimahullahu alayhi, Imamu Malik, Imamu Shafi na Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu alayhim. Wote kati yao wamekwenda katika rai hii ya kufunga na kufungua kwa kuonekana mwezi popote, pamoja na kundi kubwa la wafuasi wa huyu imamu wanne. Na rai hii sisi ndiyo itikadi yetu. Rai hii ndiyo sisi itikadi yetu. Mheshimiwa, katika Uislamu mtu yoyote atakayetosheka na hoja ya moja kati ya rai mbili hizi atakuwa na haki ya kuifuata bila kutezwa nguvu. La kusikitisha ni kuona kuwa serikali yetu ambayo imetangaza kuwa haina dini inawateza nguvu wengine kufuata ule upande usiowaridhi. Bila shaka hii ni kinyume cha Uislamu, haki za binadamu na uhuru wa kuabudu. Hapa tunaiomba serikali yetu iwe ni kama baba kwa watoto wake wote, sio kutizama maneno ya mtoto mmoja kisha ikamwadhibu mwingine. B. Swali la muda mrefu. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, tunapenda kukumbusha kwa swali hili la kuandama mwezi na rai zake hizi sio swali la juzi na jana katika Uislamu, ni swali la muda mrefu tangu kuanzia karne ya pili tu hadi hii leo. Bali tofauti kubwa iliyokuwepo wakati huo na hivi sasa ni kwa Waislamu walikuwa wakipendana wakati uliopita, wakiheshimiana na kuelimishana, kinyume na sasa hivi ambapo Waislamu tunajenga chuki, fitna na kuficha ukweli. Hayo mashaka zetu wote wanayafahamu kwamba ni swali la muda mrefu. C. Dhulma ya vyombo vya habari. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Samin Amr alitumia busara zake za juu katika kuondoa utata wa swali hili pale alipowakutanisha Waislamu wa pande zote mbili katika semina iliyoandaliwa katika ukumbi wa Krotana tarehe 21 mwezi 5 91 mpaka tarehe 22 mwezi 5 91. Hotuba za Mheshimiwa Rais za ufunguzi na ufungaji zilikuwa nzuri sana bila upendeleo, lakini la kushangaza na kuhuzunisha ni vyombo vyetu vya habari kama Television Zanzibar haionyeshi upande wa pili. Hii maana yake ni kuwanyima fursa wananchi kubainikiwa na rai za upande wa pili, hususan Waislamu. Mheshimiwa, semina kama hizi zimefanyika mara nyingi za kimataifa na kitaifa, kama za kimataifa za kimataifa mwaka 1972 semina iliyofanyika huko Cairo, Misri, ilikuwa na lengo hili la kuandama mwezi. 1973 Kuwait, lengo lake hili la kuandama mwezi. 1984 huko London. Na semina zote hizo maazimio yake ni kuwa rai ya kufunga na kufungua pindi mwezi ukionekana popote ndiyo yenye nguvu na ndiyo inayounganisha Waislamu ulimwengu mzima. Ama zile za kitaifa ni zilizofanyika Unguja 1991, ile ya Kengeja Pemba 1995, ya Kibaha Tanzania Bara 1998. Nyingi ya semina hizo mashaka zetu kutoka Zanzibar walishiriki. D. Katiba zetu. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, tunapofahamu sisi kwa sote tuna wajibu wa kuzilinda na kuzitetea katiba za nchi yetu, na nyinyi waheshimiwa viongozi ni walezi wa katiba hizo. Katiba zetu hazimkatazi mtu kufuata itikadi anayoiamini, wala mtu halazimishwi kufuata itikadi ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni kosa kubwa na dhuluma hali ya juu pindi mtu akitizwa nguvu kufuata itikadi asiyoiridhi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano sura ya 19 kifungu cha kwanza inasema hivi: kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Kadhalika Katiba Zanzibar sura ya 3 kifungu cha 19 vile vile katika mabano 1 cha kwanza kinasema hivyo hivyo. Mheshimiwa, Kwa kuwa wewe ni mtu wa maarifa na ni mwadilifu, tunakuomba uilinde katiba na tusibughudhiwe kufuata haki yetu, haki zetu. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, sisi Waislamu wa visiwani tunajiuliza bila ya kupata jawabu, kwa nini Waislamu wenzetu wenye itikadi kama yetu huko Tanzania bara huswali uwanjani, kwa mfano kwa uwanja wa Jangwani kama ilivyotokea safari hii katika huu mwezi wa Idi, huswali uwanjani Jangwani na vyombo vya dola kama polisi huenda vikawekea usalama, lakini sisi hata tukiswali misikitini vyombo hivyo hivyo hapa Zanzibar huja kutunyanyasa. Katika swali hili tunajiuliza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapata. Naam, katika swali hili tunajifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapata kumgomba mtu yote ambaye amefunga au kufungua baada ya kupata habari kabla yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa tangazo. Mheshimiwa, ndugu zetu wa Uganda na Burundi wao walikuwa hawafungi au kufungua mpaka waone mwezi nchini mwao au sehemu za Afrika Mashariki, lakini hivi sasa baada ya kutosheka na hoja upande mwingine wamewafiki kuzifuata zura nyingine, na hii ndio sifa ya Waislamu. Mapendekezo. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, kwa kumalizia, tuna maoni ya ziada yafuatayo. La kwanza, sisi hatuombi tupewe mapumziko ya kitaifa. Tunachokitaka tupewe haki yetu ya Uislamu na haki yetu ya kikatiba ya kuswali bila kubughudhiwa. B, swali la kuwagawa Waislamu kama inavyodaiwa na kuenezwa na baadhi ya watu si la msingi. Kwa mfano, au kama Wakristo wa Sabato, ibada ya sikukuu yao ya wiki ni Jumamosi, ambayo ni wachache sana hapa nchini, na Wakristo walio wengi siku yao ya ibada ni sikukuu ya wiki ni Jumapili, lakini hatujapata kuona wala kusikia polisi wamekwenda kuwakamata makanisani mwao kwa nia ya kuchunga ule umoja wa Kikristo. Si ni vizuri kutofautisha baina ya swala na ibada, baina ya swala ya Idi na sherehe. Ni makosa makubwa kumkuta mtu anayeswali alafu ukamwambia kwa unashereheka, na pia mtu anaweza kusherehekea Idi bila kuswali swala ya Idi. Kwa hiyo mheshimiwa, ibada ya swala ya Idi sio sherehe kwa maoni yetu. D, ni vyema ifahamike kuwa sheria na hukumu za Kiislamu hazikuwekewa mpaka, kama vile kwa mfano idadi ya rakaa za kila swala ni sawa ya ulimwengu mzima, dunia mzima. Atakayeswali Marekani, Misri, Tanzania, swala ya asubuhi wajibu aswali rakaa mbili tu, na hivyo hivyo ibada ya zaka na ibada ya funga na kadhalika. Kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mfalme ana mipaka yake. Tambueni mipaka ya Mwenyezi Mungu ni hukumu zake, ndio mipaka ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba kheri na mafanikio katika Uislamu. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kukaa mheshimiwa.
Mheshimiwa, kwa ruhusa yako tunaendelea kwa kumkaribisha mzee wetu, shekhe wetu, Shekhe Mlege kwa upande wetu, vile vile awasilishe kile anachoshughulikia nacho.
Ningekuomba uwe kidogo tahadhari ya wakati.
Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin wa ba'd. Mheshimiwa Waziri Kiongozi, mpaka hapa ulioyafanya ni makubwa mno. Hakuna tunalolililia sisi kama umoja katika kila jambo, lakini ushahidi wa haya makongomano ambayo yamekuwa yakifanyika na yasiwe na matokeo yoyote ya kutangazwa, maana zake tumekuwa hatuzijui. Je, tunapokutana hatukuwa na malengo? Hakika tulikuwa na malengo, na kila upande ulikuwa unatoa hoja. Sasa ni vipi mazungumzo yale, habari zile zisifike kwa waumini? Maana yake wanaokhtilafiana sio sisi, sisi ni lile jina tu la uongozi, lakini Waislamu zile ibada zao zinaharibiwa. Haya ni mambo ya kuangalia kabisa. Hizi ibada, sala, saumu, hija, vimewekewa nyakati zake maalum. Sasa huwezi kutoka nje ya vile. Na tukirudi katika hizi njia mbili, Hizi Mbeya mbili, wale wanaokwenda na mfumo wa mwezi ukithibiti mahala popote ulimwenguni na wale wanaokwenda na mwezi mahalia, ni mifumo kadimu kweli, lakini huu utaratibu wa mfumo wa pili mpaka zama hizi tulizonazo, kwa hakika rai hiyo inafifizwa na zama. Maana yake tukiona misingi yake mikubwa ilikuwa ni habari na kuingia katika saum. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo mawili makubwa ameyaweka, pamoja na kwamba lipo la tatu, kuna kuona, kuna kutimiza siku 30. Masala haya ya kuona ni 29. Hamkuona kwa 29 kwa pahala penu hapo, basi mtatimiza siku 30, sawa ni za Shabani au ni za Ramadhani. Lakini masala 29, milango miwili mikubwa ni huko kuona halafu kupata habari zilizothibiti. Na masala ya habari wakati huo yalikuwa yategemewa sana mambo ya punda vihongwe, watu waende kwa kutembea sijui ni maili 8 maili ngapi, ambavyo hivi sasa ni kwamba mwezi ukiandama mahala popote, na kama alivyopita mheshimiwa waziri kiongozi, ndivyo kweli kabisa kuandama kwa mwezi ni mwezi kutoka upande mmoja wa jua ukawa umekrosi upande wa pili wa jua, pamoja na masaa fulani yanayoruhusu engo ya mbalamwezi kuonekana duniani. Likipatikana hilo, ninyi wengine ambao hamjaona mwezi wenu huku haupo. Sasa ni vitu almuhimu, hata njia alizopita ni njia nzuri kabisa, lakini za mafundisho. Na tafadhalini, maana ya kusema kwamba mwanzo huu ni mzuri, tufanye namna ya kufundishana, tufanye namna ya kufundishana. Na wazee wengi hapa tunafahamiana, wengine wananitazama kama hivyo, tumekuwa nao bara, mashehe zetu wanatutazama hapa, wajua kwamba sisi tunashughulika na mada hii kufundisha watu katika ukanda wote wa Kiswahili ili tuwe kitu kimoja. Ukanda wa Kiswahili ndio nini? Ndio Tanzania yetu hii bara na visiwani. Tunapita humu tunafundisha, tunakwenda Kenya, tunakwenda Uganda, tunakwenda Rwanda, tunakwenda Burundi. Almuradi hizi fikra za kwamba wameona wale watu wa Mbeya ni mwezi wa watu wa Mbeya, hakuna anga la Mbeya, hakuna mwezi wa Mbeya na mwezi wa Zanzibari, bali huu mlango wa habari utakuta ghalibu ndio ule unaopitwa na watu wengi. Kiusomi ningelisema watu 100%, 100%, lakini takhfifu nasema ndio mlango ambao unaopitwa na 99%. Kwa maana ipi? Sisi wafuatiliaji tumechukua takriban miaka 3 bara, tunafunga na kufungua kwa miezi inayoonekana visiwani. Hata safari moja mwezi umeonekana katika kitaa hichi cha Alinato, zikisemwa habari kwamba mwezi ule katika kufuatilia ulionwa na watu wawili. Sisi tunasema kubali yaishe, tunasema ulionwa na watu 100. Sasa watu 100 chini ya Waislamu Tanzania wasiopungua milioni 10, mara 100 kupata percentage, utakuta kwamba wale waliopita mlango wa kuona ni wachache mno. Kwa ufupi, kwa kweli ni habari za namna hii. Furaha yangu ipo pale pale kwamba huu uwe ni mwanzo wa watu kukurubiana na kuelezana, bwana we wafanya hili katika misingi ipi? Sio mtu kukhtilafiana na wewe basi akurupushwe. Huu utakuwa si utaratibu mzuri. Wama tawfiqi illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka kusema. Nitarudi nyuma kidogo, nitazungumza kwa muda mfupi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nashukuru kupata nafasi kama hii kuhudhuria katika kikao kama hichi, kuunganika na wenzetu.
Kaa kama unahisi ni kaa bwana, kaa. Sio lazima kusimama. Kama unataka micro pale tusaidie. Lakini kaa kwa
Asante, asante. Mimi nitazungumza. Nashukuru tumekaa pamoja, lakini nitarudi nyuma kidogo, sijui mwaka gani, na shahidi wangu atakuwa Sheikh Habibu. Paliundwa kamati ndani ya jumuiya ya Bakuza, kilikuwapo chombo kinaitwa Bakuza. Bakuza, Baraza Kuu la Waislamu Zanzibar. Na katika Bakuza walichaguliwa kila wilaya wapite kulitangaza baraza hili. Wilaya ya Magharibi na mjini. Nakumbuka tulichaguliwa watu wanne, mimi, Sheikh Habibu mwenyekiti, katibu marhumu Mungu amrehemu Sheikh Abdullah Darus na Sheikh Ali Khatibu Mlanzi. Tukaanza kupita katika kanda zote katika misikiti ya Ijumaa na kusema chombo hichi kipo kwa ajili ya Waislamu wote. Tulianza Dimani, tukapita Ndagaa kule, sijui ndo ndani kule, tukafika Mfenesini, tukazunguka tukaja Bububu, tukaja mpaka msikiti wa Ibadhi kwa hapa mjini. Tulipofika msikiti wa Raha Leo, wengine wakasema twende au tusende. Nasema ule ukweli ulivyo. Kaambiwa twende, tukawape taarifa kwa baraza hili lipo ni la Waislamu wote. Nakumbuka Sheikh Ali siku hiyo alidharurika, tarehe sizijui, lakini yote alotendeka nayaelewa, ndani ya kichwa sikuandika. Tukenda mimi, Sheikh Habibu pamoja na almarhumu Sheikh Abdullah Darus, watu watatu. Natumai tukasali Ijumaa pale, tukesha, tukawaambia kwa taarifa kuna chombo, tukaeleza mengi tuliotumwa na chombo hichi. Hata tulipomaliza conclusion ikaja, walokuwapo labda wanaweza kuwapo na wanaweza wakasikia haya, siwezi kuwadhibiti nani walikuwapo katika siku ile. Wakasema sisi tunaeleweka na hiyo serikali ilokutumeni kuwa hata ije muunde chombo chochote, sisi hakitoweza kukututia katika janga mnalotaka kututia, kwa sababu wewe weshakuvuta, yani mimi, na umeshatumbukia. Nikaambia basi chombo hichi atoke basi representative ende akaniokoe na mimi huko. Asema sisi tunaeleweka, hatuwezi kufata chochote. Sasa tunaloomba utupelekee katika baraza lako au lenu mlokuja. Sheikh Habibu yupo, Sheikh Abdallah hayupo. Ningekuwa na mashahidi wawili, lakini nafikiri mmoja sijui kama anakubalika kiushahidi au mpaka watimie wawili. Sheikh Ali alikuwa haiko siku alidharurika. Ila tunalolitaka, hakuna chombo kitakachoundwa na serikali iliyokuwa haina dini kikaweza kutuchota sisi. Hayo ndiyo tuliyopata katika msikiti wa Raha Leo. Ila tunaloomba ni kuwa turuhusiwe kusali idi yetu. Hamwezi mkatoa, kwa sababu hapa hapajatolewa dalili kwa mazungumzo, na mimi natoa yale mazungumzo bila dalili. Zikianza kutolewa dalili, na mimi nitatoa dalili. Zipo tele hapa. Ila tuombeni tufanye idi yetu bila kubughudhiwa. Nikamwambia mimi niko tayari kusimama kidete kama ilivyonituma serikali, nitarejesha ujumbe, lakini nina sharti. Nambieni nchi ya Kiislamu moja tu inosali idi mbili. Nchi Ya Kiislamu ikiwa Kuwait, Saudia, Riyadh, Dubai, Muscat, Masri, Yemen, Oman, nikazitaja nchi nyingi pale. Hawa kwa khilafu ziliomo ndani ya nchi wanasali idi mbili officially. Itakuwa ni kielelezo cha kwenda kuomba ombi lenu. Nikashindwa kujibiwa kwa nchi gani katika nchi za Kiislamu zinazosali idi mbili officially kwa sababu ya madhehebu yaliyopo. Yuko mmoja chini akasema, mbona mabohora wanaruhusiwa? Nikalisikia lile. Nikaambia, je, nitumeni kuwa tumewasikia mabohora wanasema wapewe idi yao. Pale tukamaliza. Kwa hivyo kwa mukhtasar, si rahisi kuundwa chombo, wenzetu wakawa tayari kufata kwa maneno ya siku ile, au wawesha rekebishika. Kama pesharekebishwa hapo inawezekana. Sasa ikiwa hapa ametaja Maalim kuwa khilafu zimeanza karne ya pili, ni sahihi, khilafu zimeanza karne ya pili. Sasa kwa nini haturudi karne ya Mtume? Nini alifanya? Hilo ndo asli, sio turudi katika vitabu vya karne ya pili, kwa sababu hiyo dalili kuwa khilafu iliyopo kwa ukionekana mwezi popote ifungwe ni khilafu aljumhur, nakubali, lakini nani ana apply katika khilafu hii? Anafuatilia Saudia, anaelewa kuwa hii ni madhehebu yake ya kwamba ukionekana popote afunge. Anafunga Saudia kwa kuonekana pahala popote, kenda khilafu na madhehebu yake. Kwa hivyo hili ni jambo zito, haliwezi. Kwa hivyo kwanza kusali idi mbili mimi sikumwafaka. Itakuwa ndo kwanza Zanzibar inasali idi mbili officially. Nchi yoyote ya Kiislamu haijasali idi mbili. Jengine, huku kubughudhiwa, hawabughudhiwi wao na wao wanatubughudhi. Mimi lecture zangu huleta general ya khilafu zote ziliopo pale, halafu nikafanya conclusion. Na wapi mie nimemili katika mazungumzo yangu. Nimetoa lecture mwaka juzi msikiti wa Sharifu Musa, katika kikundi hichi hichi, sijui ni nani kuondoka pale akasema mnamsikiliza yule munafiki, yule mnafiki ati mnafiki wa kweli kweli yule. Kwa bahati pana mtu ikamchoma kweli kweli siku hiyo, anauza madafu yake, akanambia Maalim, katika lecture uliotoa juzi unaambiwa mnafiki. Nikaambia nitarejea tena kutaka aliyesikia anipe evidence za unafiki, kwa sababu unafiki kuna evidence zake. Na nikarejea Jumapili ya pili kupata evidence kwa nini mimi mnafiki. Kwa hivyo kubughudhiwa, wao wanabughudhi zaidi, na mimi nishaitwa mnafiki, mnamfuata yule sijui vipi, yule kesharubuniwa. Kwa hivyo haya mambo ya kubughudhiwa sio wao, hao hatujabughudhi chochote, au mimi sijambughudhi mtu. Sijawa katika lecha yangu kubughudhi, kumtaja mtu kwa jina, nataja general knowledge nilionayo kuhusu hiyo. Kwa hivyo siseme sana, ikiwa nimekosea naomba radhi, kwa sababu mdomo wangu hauna ufasaha zaidi, ila tu kama panaanzwa dalili basi tutoe dalili, na la kurejea turejee Mtume vipi alikuwa kafunga. Mtume inasemekana kafunga Ramadhani 8, vitabu vingine vinasema Mtume kafunga Ramadhani 9. Tutazame Ramadhani 8 za Mtume kafunga namna gani, hapo tutapata usahihi. Ramadhani 8 Mtume kafunga kwa kuuona na kafunga kwa kusikia, ni sahihi, masikio ya pale karibu naye kama alivyosema Maalim, punda miguu. Lakini Mtume hakuuliza wewe unatoka wapi, kwa sababu alijua huyu kauona hapa hapa. Na angekuwa Mtume si Mtume kuuliza wewe unatoka wapi, mwezi umeonekana magharibi saa 2 ukanipa mimi, anaambia unatoka Shamu, unatoka Maka, unatoka Yemen. Ingekuwa Mtume hana knowledge ya kuuliza, kwa hivyo ndio maana hakuuliza. Sasa basi, ikiwa tutafunga kwa kusikia, tuelewe maisha yetu tutafunga kwa kusikia, kwa sababu Northern Hemisphere geography inasema ndiyo possibility ya kuona mwezi mwanzo siku zote. Kusini hatutouona hata siku moja, hata siku moja. Northern Hemisphere ndio itakaonekana, na Saudia sio inaonekana, inaona mwanzo mwezi. Kila ukienda Philippines, Pamoja na northern zaidi kuliko Philippines, possibility ya kuona message science, possibility ya kuona mwezi ni zaidi. Sasa kama tutaamua kufunga kwa kusikia, tuelewe sunna ya Mtume tumeiacha kwa sababu Mtume kafunga kwa kuona, na maisha tutasikia, na hiyo hakuiacha Mtume. Wallahu aalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii mada itakuwa ndefu. Nichukue basi fursa ya kukuiteni tena kama itakubalika na wazee wangu hapa wote, nipate huo saa mwingine tukae, ambao siku itakuwa kubwa kuliko hii ya saa hii ya kupangiana hii. Hii inakuwa kidogo ina uzito, na nimeifanya hii maksudi kuwa kila mmoja ajihisi kidogo ana uhuru wa kusema anachotaka kusema, na ningependa iwe hivyo, lakini ningependa nikusikieni kila mmoja wenu, kila mmoja wenu, kila uliokuweko hapa ningependa nimsikie. Na kwa hivyo rai yangu ni kuwa tukutane tena siku nyingine inshallah, na tukaona mambo yamefika steji ya kuweza sasa kukamatwa na wachache yakafanyiwa utaratibu, wa kupunguza nini mjumuisho huu ikawa watu wachache, tutafanya hivyo. Lakini kwanza iwe ni ya kusikilizana tena. Ni kweli imefanyika mwaka 91, mimi nilikuwa sipo mwaka 91, lakini serikali ilikuwepo mwaka 91. Sheikh Alif alikuwa hayupo hapo mwaka 91. Lakini ningeomba tukutane tena, na nitawaomba wenzetu wa ofisi yangu watafute siku iliyokuwa muafaka, alafu tukupeni taarifa na tukuombeni sana mje muitikie huo wito. Na zaidi ya hapo, mimi nasema twende hivi bila kujaribu kutabiri mengine yatakayofuata baadaye. Kwanza twende hivi, na kwa vile hapa niko na viongozi wa dini wa serikali, ningewaomba kwa wao wenyewe kama wana maneno mawili matatu ya kusema waseme, kama mufti au kadhi au Sheikh Habibu, wote waliokuwa wenyewe wana njia zao za kucommunicate hawa, na waseme lolote, na baadaye wao watupige fatha kwa hii leo kwa nini. Na Sheikh
Samahani sana, kabla ya kuachia mashehe, ni kidogo nilikuwa na nukta moja
naam.
nakumbusha hadhara yetu ya kwamba kuna msamiati wa maulamaa wanasema nataawanu ala mattafaqna alayhi, yani tutiane nguvu na tusaidiane katika yale mambo ambayo katika sheria na katika dini tumeafikiana sote. Wanatasamahu ba'dhuna ba'd ala makhtalafna fihi, na tusameheane sisi kwa sisi katika yale mambo ambayo tumekhtilafiana ndani yake. Kwa kweli maneno haya mimi niliyasikia kwa mwanachuoni mmoja anaitwa Sheikh Yusuf Al-Qaradawi katika kaseti yake. Nilijaribu tena baadaye kuitafuta ile kazi lakini sikufanikiwa kuipata. Lakini hapa alionyesha kwa undani kabisa ni namna gani watu wanaweza wakakaribiana pamoja na ikhtilafu zao walizonazo, kwa sababu kama alivyosema tena Sheikh Ahmad Msallam yule ambaye katika kaseti hizi zilizopewa yumo ndiye aliyekuwa msemaji wa maudhui ile, kwamba kukhtilafiana, yani kuteta Waislamu ni lazima, hawatakuwa na rai moja katika jambo. Ni lazima watu watakhtilafiana katika mambo, katika baadhi ya mambo. Na katika sheria ya dini mashaka wanajua kwamba kuna mambo yanaitwa ni mambo ambayo yamejengeka kwa ikhtilafu. Sasa Pamoja na kwamba tunakuja kusikiliza hoja, pengine Mwenyezi Mungu akitujalia, lakini pia tungeika mbele hili. Hili ndilo litakalokuwa chanzo cha kujenga umoja wetu. Kama alivyosema shekhe kwamba kuna wakati alitufata na akatukuta pengine tuko moto moto, lakini binadamu anabadilika. Binadamu anabadilika. Na katika dawa yule dai hatakiwi kwamba akate tamaa kwa mara moja. Inataka iwe ni continuously anafanya hilo jambo. Kwa hivyo mimi naomba mheshimiwa, kwa msingi wa msamiati huu, pamoja na kwa sababu ninachosema ni kwamba kwa kweli tunadhaniana vibaya kusema kweli, na sisi hatuwakubali mashehe wetu na wao hawatukubali sisi. Kwa hivyo nimesema hivyo kwamba tujaribu kufuata msamiati huu ili kutafuta njia ya kuwa karibu, tusiwe mbali. Tunasoma sisi kwa mashehe kwamba Imamu Abu Hanifa amemsomesha Imam Malik, na Imam Malik amemsomesha Imam Shafi, na Imam Shafi hapana, Abu Hanifa. Hivyo sisi tumesikia hivyo, hasa ikawa hivyo, lakini natoa mfano tu, mashehe wanajua zaidi, lakini mimi natoa mfano tu, labda wa Shafi na Imam bin Hanbal nafikiri utakuwa hauna shaka, nafikiri utakuwa hauna shaka wa Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal na Ahmad. Jazakallahu khair Sheikh. Unaona? Tunashukuru kwa vitu kama hivyo wanavyo mashehe, lakini hatuvipatii nafasi kusema kweli, na sisi tunavitaka. Tunaogopa kwenda. Tunaogopa. Sasa Sheikh, mheshimiwa, tunakuomba woga wetu, kwa sababu mimi ninakwambia shekhe wangu alifika wakati ile kutoka nyumbani mwake basi kupita njiani anaona woga. Alikuwa anapita anazomewa, bida huyo, bida huyo. Sasa zile ni fikra za kisomi za kisheria, yeye anazitoa. Unaona? Sasa ilikuwa mashehe ilikuwa wasiwe mbali naye. Wasiwe mbali naye kabisa, wafanye juhudi ya kuwa karibu naye na kutafuta ile njia ambayo itaonekana kwamba hii ni njia bora kabisa kuwafikishia watu dawa. Kwa sababu nafikiri sote tutataraji kwa Mwenyezi Mungu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi katujalia ni watu kuwa kukaa madarasani, wa kuwasikiliza mashehe, tuna deal na mambo kama haya. Ni neema kubwa sana. Ukitizama watu katika dunia wanashughulikia mambo ambayo hayana faida kwa dunia yao wala kwa akhira yao. Kwa hivyo hii ni neema, sasa tunaitumia vibaya. Kwa hivyo nafikiri kama unifahamu mheshimiwa, tutakapoita kikao, mimi ningekuomba mashehe, na alhamdulillah wamenisikia, tutumie uslubu ya kwamba watukurubie. Maana kwa sababu wao wana nguvu, wana nini, wakitanua mabawa hivi tutaumia. Asalamu alaykum.
Niliomba maneno mawili hayatozidi.
Ndio raha ya kuwa na mashehe na walimu.
Nasema asalamu alaykum. Nasema mheshimiwa, niliomba tu kwamba umepata kanda na umepata kitabu, lakini nachokuomba ni kwamba uzuri zipate na zile kanda zilizoko TV, alafu ulinganishe, kwa sababu nafsi yangu nina mashaka na kanda ambazo umezipokea, kwa sababu nimewahi kuzisikia nazo vile vile zina upande mmoja zaidi. Sasa hebu pata zile, alafu nazo kwa hisani yako ziangalie. Assalamu alaikum.
Sasa Sheikh Said alitaka yeye kubalance, kama huku umekwenda huku sana, basi na mimi najaza mizani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuwa wakati umetunyang'anya fursa hii ya mjadala wetu, kwa hiyo mimi sina mengi isipokuwa napenda kuchukua fursa hii kwanza kushukuru mheshimiwa kwa kuwakubalia ndugu zetu kuitisha kikao hiki ili tuweze kutukurubisha katika fikra. Hata hivyo, nachukua fursa hii kukushukuru kwa semina yako uliotupa hapa ya kitaalamu, ingawa sisi wengine Hatuna maji hayo. Sisi tulifikiri utasema qala Allahu qala Rasulullah. Lakini sawa sawa kama alivyosema, sayansi mara nyingi inawafikiana na sheria kwa mambo fulani fulani. Kwa hiyo sina mengi isipokuwa na kupongeza, na inshallah kikao cha pili hicho naona, lakini ukumbi utakuwa mdogo, labda tutafute mahali pengine.
Tutafuta inshallah.
Na natoa tahadhari kwamba tukikutana tena jazba kubwa tuzungumze kimashekhe, kiushekhe, tusiwe na jazba kubwa. Ukampa picha mbaya mheshimiwa.
Mimi ndio mwenyekiti mkali. Hilo natoa indhar na mapema.
Basi kwa hayo machache nasema shukran.
Mheshimiwa, kabla ya kutoa dua nitasema mawili tu.
Tafadhali.
Mheshimiwa Waziri Kiongozi Sheikh Alhaji Sheikh Muhammad Gharib Bilali, waheshimiwa mashekhe wangu Mufti, Kadhi Mkuu na Kadhi wa wilaya, mashekhe zangu na ndugu zangu na wengine wanafunzi wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa, kuhusu suala hili ni kama ulivyokwisha anza kulielewa sura yake, lakini tatizo kubwa lililopo ni tatizo ambalo ameligusia ndugu yangu yule kwamba wanafunzi wamekosa kuwa na heshima kwa mashehe zao. Hili ndicho chanzo kilichosababisha ikhtilafu zote hizi. Hawa mashehe waliotajiwa mfano, waliopigiwa mfano hapa wote, kina Hanafi, Maliki, Shafi, Hanbali, ni wanafunzi waliokubali wanafunzi na hawakutokezea hapo hata siku moja kumdharau shekhe wake kwa fikra aliyokuwa nayo, na akaanza kumsafihi na kumdhihirisha kama yeye ni mtu duni katika wao. Lakini tatizo hili ndilo lililosababisha katika nchi, kwa sababu hii nchi si mwanzo juzi kuja huu Uislamu. Uislamu katika nchi hizi upo, ni wa asili, ni wa asili. Kila aliyekuja katika nchi hizi anaukuta Uislamu umefika, na Uislamu ulikuwa na mashehe na viongozi wake, na wanafunzi walikuwa wanasoma na wakiheshimiana na mashehe zao, na mashehe pia wakiwatambua baadhi ya wanafunzi wao kwamba hawa wako katika level gani, daraja gani ya ufahamu wao, na walikuwa wanawaweka mahala pao walipostahiki. Kwa hivyo ikiwa vijana wetu watakuwa wamerekebishika kiasi hicho, nategemea kwamba tutaweza kufikia ufumbuzi wa tatizo hili. Kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuyaona ya haki na atuwezeshe kuyafuata, na atujulishe yaliyo ya batil atuwezeshe kuyaepuka. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma la taj'al fina wala fi ummati Muhammadin shaqiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.
Asante, nakushukuruni. Naam.
Akishaondoka mheshimiwa, naomba mashehe nukta moja,
Yaani ni kuacheni peke yenu.
wewe uondoke.
Basi kaeni, nimekupeni mkono hapo.
Alimsomesha Maliki au kaja Maliki kuchukua rai za Hanafi? Maana kuna kumkuta Maliki, anaweza kumkuta Mtume nani Shafi siku aliozaliwa na Mtume ndio siku aliokufa hakumkuta, lakini Maliki kamkuta Hanafi. Lakini alikwenda kusoma kweli Maliki kwa Maliki au alichukua rai tu Maliki za Hanafi? Nataka kufahamu ili tumsahihishe. Mimi huyu alikuwa mwalimu, alikuwa chini yangu, lakini mwalimu hushindwa.
Elewa. Mpaka sasa hivi hao tunakubali hivyo mpaka sasa hivi kwa mwanafunzi wao.
Kwa hivyo nataka mashekhe wazee wetu mpo tupasahihishe vizuri. Mchukua hamasa tu Amerika, kwa nini mkamjibu shekhe mkamrejesha? Basi.
Tunakushukuru sana Sheikh. Tunakushukuru sana.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا. إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر بالتعاون ونهى عن التفرق.